Katika kukabiliana na changamoto ya ukosefu wa ajira, jukwaa la Vijana Think Tank limefanya kongamano kwenye chuo kikuu Mzumbe kwa lengo la kubadilisha fikra kwa vijana wasomi wanaofikiria zaidi kuajiriwa badala ya kujiajiri na kuangalia fursa zingine za kujipatia kipato. Kongamano hilo lililowashirikisha vijana waliofanikiwa kupitia ujasiriamali lilifunguliwa mapema wiki hii na waziri wa ofisi ya makamu wa rais mazingira Januari Makamba, ambapo baadaye alipanda mti kama ishara ya kutunza mazingira.
Kama mnavyofahamu, kwenye shughuli muhimu sana kongamano la Vijana Think Tank, tumekutana jumuiya ya wanafunzi hapa na walimu na wafanyakazi. Tulikuwa na mada mbalimbali zinazohusu namna ya kushamirisha hamasa na kuwapa uwezo na maarifa vijana ili waweze kufanikiwa katika maisha yao wanayoamua kufanya, biashara, ajira, fursa ziko wapi. Na kongamano limefanikiwa sana, limekuwa zuri, limechangamka, maswali vijana wameuliza, wasemaji wetu wametoa mada nzuri ambazo zimeeleweka. Kwa hiyo tumeacha alama kubwa sana hapa Mzumbe kwamba kumekuwa na hamasa miongoni mwa vijana katika kujiongezea maarifa ya kuweza kutengeneza maisha yao, lakini na kuisaidia nchi yetu kwa ujumla.
Miongoni mwa watoa mada ni mkurugenzi wa vipindi Clouds Media Group, Ruge Mutahaba.
Platform kwa ajili ya vijana kukutana, kujadili kuhusiana na mambo ya msingi katika ulimwengu mpya ambao tunasema tunaelekea sasa hivi. Dunia ya sasa hivi inakwenda haraka sana, mabadiliko makubwa sana ya sayansi na teknolojia. Kwa hiyo lazima sisi kama vijana tupate nafasi ya kukaa na kushauriana na kubadilishana mawazo na kupeana mbinu mbalimbali za namna ambavyo tunakwenda katika huu ulimwengu unaosema ambao ni mpya sasa hivi. Tanzania kama Tanzania viwanda, inaeleweka ni mipango yake ya kuelekea kwenye Tanzania 2025, lakini je, kijana wa Tanzania amejitayarisha vipi? Kwa hiyo nadhani lazima kuwe kuna lugha ambayo vijana wanaanza kuongea wenyewe kwa wenyewe na kuanza kuambiana ili iwe rahisi kwa kila mtu na iwe na faida na iwe na angalau na matokeo chanya zaidi kwa watu wengi zaidi ambao wanashiriki katika mjadala kama huu. Kwa hiyo hii Mzumbe ni sehemu ya kwanza, tunategemea tutakwenda UDOM, nadhani nipo kwenye timu ya UDOM pia na vyuo kama vinne au vitano vingine nchini kwa Mzumbe.
Awali, mratibu wa jukwaa la Vijana Think Tank Kisuma Mwaitenda ameeleza malengo ya kufanya kongamano hilo na kutaja vyuo vingine ambavyo watafanya kongamano kama hilo.
Think Tank ni platform au jukwaa ambalo linakusanya mawazo ya vijana ambao wamejitolea kwa ajili ya kusaidia kuleta fikra mpya au tunasema fikra chanya kwa ajili ya kuleta maendeleo ya kwao wenyewe binafsi, lakini hasa kuweza kusaidia jamii ya Tanzania kwa maana ya kuchangia jitihada za maendeleo ambazo zinafanywa na serikali na wadau mbalimbali wa maendeleo. Kwa katika shughuli zetu tumekuwa tukifanya mijadala kwenye platform za kidijitali kama website na mitandao mingine za kijamii, lakini tumeona kwamba hatuwezi tu kuishia hapo kulingana na uhitaji ulio mkubwa wa vijana wa Tanzania, kwa maana kwamba wote tunafahamu kwamba kila mwaka vijana wanaotoka kuingia katika soko la ajira ni 800,000 mpaka milioni 1 kila mwaka, na wanaweza kupata tunasema ile ajira za moja kwa moja aidha sekta binafsi au sekta ya umma ni 10% tu. Kwa unakuta wengine wengi wanaachwa. Kwa hiyo tukaona kwamba tuna jukumu la kuweza kuleta hii fikra mpya au tunaita mindset change wakiwa bado vyuoni, kwamba unaweza ukaishi ndoto yako ukiwa chuo, unaweza ukajishughulisha ukiwa chuo, na by the time unamaliza chuo una ujuzi na maarifa ya kuweza kutafuta ajira binafsi. Kwa kufanya hivyo tutaweza kusaidia serikali kutatua tatizo la ajira, lakini pia si kutatua tatizo la ajira ni kwamba utakuwa na watu ambao wanazalisha, wanaweza wakaajiri wenzao, kwa serikali itapata kodi, itapata mapato, na tunaamini tutakuwa na jamii ambayo inayostawi, kwa sababu jamii yote lazima kwamba watu wake waweze tunasema kuwa na quality of life au thamani ya maisha, na huwezi kuipata kama watu hawazalishi.
Mmoja wa wanafunzi wa chuo hicho, Asha Sungura, ameeleza namna alivyoweza kuelimika na kuhamasika katika kufanya shughuli mbalimbali za ujasiriamali na namna ya kutambua fursa.
Muona Mheshimiwa Makamba, yani imenitia moyo kwa sababu kwamba tunajiona kwamba na sisi vijana ni miongoni mwa watu ambao ni muhimu katika jamii yetu. Pia kiukweli nafurahi sana na event kama hizi zikiwa zinatokea mara kwa mara, zinamfanya kijana wa aina yoyote aweze kujitambua na aweze kujielewa.
Kwa mfano, kuna mada ambayo ilikuwa inaongelewa pale kwamba vitu ambavyo vinakusaidia kuweza kufanikiwa katika kupata mafanikio katika maisha au katika any business, kwamba unaweza ukajitambua, unaweza kujiamini, kwamba kitendo cha kujiamini na kujitambua kinaweza kusababishia mimi ku achieve my goals. So ni kitu ambacho nimejifunza na nimependa pia.